Na bila shaka uko salama salimini, na kama sivyo, pole sana na kutakia urudi katika hali yako mapema ili uzalishe mali, ulipe kodi. Tanzania tusonge mbele. Karibu sana. Haya ni magazeti ya nchini Tanzania katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ambapo tunaangazia magazeti ya vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa katika magazeti mbalimbali. Sasa mimi ni Gideon Pasco, karibu tusongane nami. Na tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Rais Samia ataka tiba eneo korofi Somanga, amwagiza Majaliwa aende, bilioni 234 zatengwa barabara ya kiuchumi. Ukurasa wa 8 una undani wa habari hii. Lakini udhaifu mapato ya ndani hadharani, ukurasa wa 3 una habari hii kwa kina. Na tukiangazia upande wa nyuma ambapo ni kwa michezo, wao wameandika Young yafanya mauaji kuivaa JKT nusu fainali. Mauaji gani yamefanywa na timu ya wananchi Young Africans? Unaweza kuchukua nakala yako ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na ukapata ukina wa habari hii. Lakini Simba yatangulia Zanzibar. Na sasa tukiligeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limesema mwanasheria Chadema asema sheria haituzuii kushiriki uchaguzi. Ametaka tume huru ya uchaguzi INEC ifute kauli ya mkurugenzi wake wa uchaguzi dhidi ya chama hicho. Kwa undani wa habari hii ni ukurasa wa 2, pata nakala ya gazeti la Nipashe. Lakini waziri aipa jukumu maalum bodi ya NEMC tishio ukuaji wa miji. Ukurasa wa 4 una habari hii kwa kina zaidi. Lakini tukiangazia katika kurasa za nyuma ambapo ni mahususi kwa michezo, wameandika Young yaweka rekodi ikiinyanyasa Stand United. Imenyanyasa vipi? Sasa unaweza ukachukua nakala yako ya gazeti hili la Nipashe ukasoma kwa undani na ukaelewa. Lakini Simba waja na hatuishii hapa, wakijipanga kucheza fainali kafu. Naam, tukiendelea na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wao wameandika maagizo ya Rais Daktari Samia yaipa mafanikio LATRA. Sasa ni maagizo gani ambayo yametolewa na Rais wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania? Ukurasa wa 4 una undani wa habari hii. Lakini Wasira azidi kuishukia Chadema amvaa zito. Ukurasa wa 4 una habari hii kindumbwendumbwe ambacho kinaendelea katika chama hiki cha demokrasia Chadema. Lakini tukiziangazia habari za michezo, ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Majira, wao wameandika Wazanzibari watakiwa kuipelekeni Simba fainali kombe la shirikisho. Kwa namna gani Wazanzibari wana jukumu hili kubwa la kuipeleka Simba shirikisho? Na tukiliangazia sasa gazeti la Mwananchi mahususi kabisa kwa habari za kitaifa, na wao wameandika Chadema INEC patachimbika. Ni mwanasheria wa Chadema awataka watendaji wa tume kujitathmini, asema kuna njama za kukidhoofisha. Mwenyekiti INEC ajibu mapigo, asema ni tafsiri yao. Alitaja mahakama no reform ya Tinga Pwani. Sasa unaweza kusoma kwa kina zaidi ni amesema nini huyu mkurugenzi wa INEC. Lakini Makalla aendelea kuchanja mbuga. Amechanja vipi bwana huyu Makalla? Unaweza kuchukua nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa 2 una undani wa habari hii. Naam, sasa tukiziangazia habari za michezo mahususi katika gazeti la Mwanaspoti, wao wanaandika kwamba sababu tatu Simba kuwatoa Wasauzi. Watu wa Madiba huko Simba wanazo sababu tatu ambazo zitahakikisha hawa watu wanatupwa nje. Naam, sasa unaweza kuchukua nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti ili usome kwa undani na uelewe vizuri. Lakini nusu finali imenoga, Young vs JKT Tanzania, wakati Simba dhidi ya Stand United. Unaweza kusoma kwa undani kabisa ukaelewa. Lakini hapa pakiwa na habari picha inayoonyesha Aziz Ki, lakini mabao 8-1 ambayo waliyafunga jana. Soma gazeti hili la Mwanaspoti ambapo utapata undani wa habari hii. Na kufikia hapo sisi Mlimani TV hatuna la ziada. Nyuma ya kamera alikuwepo Holness Mbise na mimi ni Gideon Pasco. Endelea kutazama Mlimani TV.